Anasema hivi, Faisal is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Mudathir haya kapotea, kila mtu kapotea huyo. Umeona huyu ndio Faisal tunaambia ni bonge la mchezaji na nitafanya figisu azoweza. Msimu ujao tuwe Simba huyu.
Pengine ulikuwa unasikia mara kadhaa Dr. Ma, unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu Azam.
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na refari. Kipre JR, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contagious zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, refari ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam wamenyongwa sana leo, na leo walikuwa na uwezo kushinda goli karibia 4. Yaani kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5 basi tu. Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zayd. Yahya Zayd ni man lover show. Yaani kuna quick transition kwa katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick. Ana react haraka akiwa hana mpira. Ana react haraka akiwa kushambulia. Kuna eneo la juu. Very fantastic. Unaona namna ambavyo walikuwa wanachanganyikiwa. Pacome Zouzoua pamoja na Ki Stefan. Hawajui shape gani waliunda eneo la mbele. Yahya Zayd akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni. Nimezaliwa kula urojo na ukwaju. Leteni tucheze mpira.
Dokta, wale wanaosema namna ambavyo
Baada ya leo ushindi wa Azam kuonekana inaweza kawa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kurudi tena kwenye mbio za ubingwa ligi kuu NBC.
Yes, of course, mbio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap lingekuwa lina point 7, lakini leo baada ya kupunguzwa na timu bora Azam, ina maana gap libakia point 4. Yes, ina maana tumemwombea mabaya kwenye mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo. Unaelewa? Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao. Yes, msimu huu ni wa kwetu kuchukua ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sijeki sana kwenye mechi za Yanga. Nadhani huwa unionagi. Lakini leo nilijua Yanga inapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya Mbet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili iweze kunipunguzia huyu spidi. Na wao wamefanikiwa. Mwalimu Yusufu Dabo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quick less defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kuna eneo la press ya juu, wakamzua Chris Stefan ndio driver zao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia. Mwalimu Dabo Yusufu akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz, wasicheze mpira wao, manake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kuna mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hawa. Kwa press ile, kwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build up phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build up phase ambayo ilikuwa mara nyingi unaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper. Lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira, wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Suf, Faisali man of the show, wanamrudishia Kipe JR, Kipe Junior, unakuwa ya zaidi. Wao jukwani, sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tuko. Ya leo mpira ulikuwa mtamu sana, kama vile ni mpira wa CAF Champions League.
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
Kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam anani ya Yanga. Ina maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kuna eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanye zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kuna Eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili. Leo pia Ki Stefan ameshindwa kuitumia.